Mkanganyiko wa ukusanyaji mapato yatokanayo na uzoaji taka katika mtaa wa Makumbusho manispaa Kinondoni jijini Dar es Salaam umedaiwa kusababisha kazi hiyo kuzorota. Mwenyekiti wa mtaa Makumbusho pamoja na mmoja wa wakandarasi wanaozoa takataka katika mtaa wake wamezungumzia changamoto hiyo.
Hivi karibuni sisi baada ya kuingia tulipewa taarifa na manispaa kwamba manispaa wataanza kutuletea wakandarasi wao wenyewe waanze kuzoa na hata ukusanyaji wa pesa utakuwa nao wao. Kwa hiyo sasa mkandarasi unapomfuata sasa hivi ukamwambia bwana nataka unizolea, anakuambia bila mkataba sitaweza kwa sababu sijui hela yangu naipata vipi. Kwa hiyo kidogo takataka zikawa nyingi. Kwa hiyo sisi wenyewe kama sisi nikajaribu kufanya muunganiko wa wajumbe wangu kutafuta gari tuzoe zile taka, kwa sababu tukisema tuwasubirie manispaa kwa muda ambao watatuletea si mkandarasi, tutaanza kuleta athari ya magonjwa, mlipuko ya maradhi isipokuwa na msingi wote.
Mkandarasi kama mkandarasi umekopa hela unakojua mwenyewe, umeshazoa taka, umeziingiza kwenye serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa nao wana taratibu zao, wanakuambia subiri subiri, mwisho wa siku taka zinaendelea kujaa, riba inaendelea kubwa, inaendelea kuwa kubwa kama ulikuwa umekopa. Mapendekezo yetu sisi kama wakandarasi, kama halmashauri itaona yanafaa, halmashauri kisha tangaza tenda kwenye mtaa, swala la kukusanya pesa ituachie sisi, iseme tu kwamba katika makusanyo sisi tunataka asilimia kadhaa, zile hela zisiingie kwenye akaunti ya mkurugenzi, kwa sababu anayetafuta hela sio halmashauri, anayetafuta hela ni mkandarasi.